Mapenzi ni kama mvua, hunyesha eneo lolote lile na wakati wowote ule. Hapa namaanisha kuwa unaweza kumpenda mtu yoyote yule, awe amekuzidi umri, mmefanana umri, ama kuwa mdogo kwako. Unaruhusiwa kusema hisia zako, na hiki ndicho kilichomtokea huyo mshikaji, na leo ndo tunaenda kusimulia. Njoo ujifunze. Leo mzigo wetu unaanzia ofisini. Mshikaji ana haraka haraka nyingi sana. Mfanyakazi wake anaingia ndani, then anamwambia, bwana, wale watu ambao mnataka kufanya biashara wamefika, je, nipange meeting nao? Bosi anasema hapana, nina sehemu naenda haraka haraka sana, kwa hiyo tutafanya wakati mwingine. Then anatoka, anaondoka. Ili anafika nje anakutana na mlinzi, anamsalimia, anaitikia haraka haraka, anaingia zake kwenye gari, anaondoka. Hasa ile bosi anapanda gari haraka haraka na anaondoka. Mara mfanyakazi wake anatoka ndani anamuulizia, vipi, tayari ameshaondoka? Mshikaji anamjibu, yes, ameshaondoka tayari. Then anamwambia, kwani leo ni Alhamisi? Msichana anajibu, yes, leo ni Alhamis. Pale pale dereva anadakia, ah, basi kama ni Alhamis, leo Elena ana perform. Msichana anauliza, Elena ndo nani huyu? Dereva anamwambia, achana naye, twenzetu ofisini. Wanarudi zao ofisini. Huko njiani mshikaji anaona kama vile gari inachelewa, anatamani kama vile apae, anawahi tu huko ambapo anaelekea. Sasa unajua mshikaji anaelekea wapi? Anaelekea kwenye show ya dada mmoja ambaye anaitwa Elena, bi mkubwa hivi wa makamu, ambaye umri umeenda, lakini bi mkubwa ambaye anaeleweka, yani bi mkubwa ambaye anavutia. Mshikaji ndicho anachokiwahi huko kwenye show. Kwa hiyo bahati nzuri akawahi, amefika kwenye show, akawa anatazama show. Mshikaji moyo baridi kabisa, anaenjoy kumtazama dada akiwa anafanya show. Huyu dada anaitwa Elena. Sasa huyu bi mkubwa huyu mishe zake ni zile kuzungumzia mapenzi, yani kibongobongo tunazungumzia Diva the Boss. Kwa hiyo ni mtaalamu wa kuyaelezea mapenzi. Baada ya kumaliza show akawa ametoka zake nje, akamuona number one fan wake, akamwambia halo, shabiki wangu namba moja. Wakakumbatiana. Mshikaji ambaye alikuwa ametoka ofisini kwa spidi alikuwa amemletea huyu zawadi, akamwambia nimekuletea zawadi yako, nimekuletea zawadi nzuri, msichana ambaye ni mzuri sana. Akasema we, mi mzuri sana lakini simshindi dada yako, mwana dada yako mzuri sana. Wakacheka pale. Mara kipindi wanamtaja dada, simu nayo ya dada ikawa inaita. Sasa baada ya kuipokea simu akamwambia mshikaji, dada yako ndio anayepiga, yuko nyumbani kwangu ananisubiria. Mshikaji ikabidi amwambie basi twenzetu kama kawaida yetu. Wakapanda zao kwenye gari wakaondoka. Walipofika nyumbani wakamkuta mwenzao anawasubiria. Huyu dada sasa anaitwa Kaiso. Huyu ni dada wa huyu mshikaji ambaye alikuwa anawahi kutoka ofisini kumwahi huyu dada Diva, Diva wa Nigeria. Sasa huyu dada na kaka yake ni watu ambao wanapendana sana, wanataniana ile michezo ya zamani zamani, stori za zamani zamani. Dada ambaye anayajua mapenzi wa katikati limshangazi, yeye akawa anasikiliza tu stori zao wawili wakiwa wanataniana, stori wakawa wanataniana, mwisho stori sasa zikafika kwenye userious. Dada yake mshikaji akamwambia rafiki yake ambaye yule dada mtaalamu wa mapenzi, huyu mashabiki wangu, naomba udada nimwite Diva wa Nigeria, kwa hiyo nitatumia kama jina la Diva wa Nigeria. Akamwambia rafiki yangu, hivi unajua kaka yangu wiki mbili zilizopita nimemletea wasichana 6 wazuri, lakini hajataka msichana hata mmoja. Sijajua hata kwa nini kaka yangu hataki kuwa na mpenzi. Namshangaa. Sasa mshikaji akajibu, wale wote ulioletea hatujaendana kabisa, yani hatuendani kabisa. Sasa huyu mshikaji hataki mpenzi, anaitwa Richard. Mchizi amefanikiwa sana kimaisha, lakini cha ajabu wanashangaa hapendi kabisa kuwa na mpenzi. Wao wenyewe hawaelewi kwa sababu kila kitu mshikaji anacho. Sasa dada yake akadakia, akamwambia kwa nini wewe usituletee mtu ambaye unahisi utaendana naye ili umuoe? Pale pale Diva wa Nigeria naye akadakia, wewe inabidi mwaka huu uoe. Mshikaji akawaambia, ah jamani, hebu achaneni na hizo habari zenu za ndoa. Mara kabla hawajajibu tena, simu ya dada yake ikawa inaita. Kutazama, aliyepiga alikuwa mumewe. Akasema jamani, inabidi niondoke nyumbani, mume wangu anapiga. Baada ya kuongea na simu, wakati anaondoka akamwambia, wewe kaka, mwaka huu ni lazima uoe, uoe, nakupenda kakangu, lakini mwaka huu lazima uoe. Then akaondoka zake. Ile kufika mlangoni, dada yake akachukua na mtu akamtupia tena, unabidi uoe. Afu then akaondoka. Wanapendana sana yeye na dada yake. Sasa ndani walibaki wawili, alikuwa Richi pamoja na Diva wa Nigeria. Sasa Diva wa Nigeria akawa anamwambia Richi, wewe inabidi mwaka huu unajua uoe, fanya juu chini uoe. Richi akamjibu, ah, mimi niko tayari, ila msichana ninayetaka kumuoa bado yeye hayupo tayari. Diva wa Nigeria akashtuka akasema, he, kumbe tayari una mpenzi, mbona siku zote hujatuambia? Yeye mwenyewe alishtuka kwa sababu mshikaji sio mtu wa wasichana kabisa. Akamwambia inabidi umlete wewe msichana, tuongee naye, tujue tabia zake, tumchunguze, kama tukimwona yuko sawa tuandae mipango ya ndoa.
Unasemaje? Sasa Richard cha ajabu, msichana anaongea yote, lakini anamtazama tu msichana, hajibu lolote. Ikabidi diva wa Nigeria amuulize, vipi, mbona ujibu? Mshikaji akamwambia, ah, hakuna chochote, kimapozi kabisa. Diva wa Nigeria akamwambia mshikaji, sasa mbona unaniangalia hivyo? Mshikaji akasema hakuna kitu, huku anachukua kinywaji chake anakunywa. Diva wa Nigeria naye ikabidi atie kinywaji chake mdomoni, lakini cha ajabu Richard akawa anamtazama bi mkubwa, alafu kama anammezea mate hivi, ni nini hiki? Twenzetu. Sasa baada ya kupiga story kwa muda mrefu, ikawa imefika kama saa 7 hivi, ikabidi amsindikize mshikaji. Kufika nje bado akawa anaendelea kupiga story. Nafikiri hata wewe ushawahi kupitia yale mahusiano fulani, kuna mtu unapiga naye story alafu unahisi kama muda hauendi hivi, mara ile kuja kustuka ngoma asubuhi, mshachati sana, mimi najua wote mnaonisikiza. Sasa baada ya kutoka nje, mshikaji akawa anaonesha dalili kama hawazi kuondoka. Msichana ikabidi amwambie, ah, inabidi uondoke, ni saa 7 sasa, muda umeenda. Mshikaji anaangalia saa akamwambia, ah, saa 7 muda bado bwana. Demu ikabidi amwambie, ah, inabidi uondoke, muda umeenda sana. Sasa Richard akamwambia diva wa Nigeria, naweza nikalala hapa hapa kwako leo. Diva akawa anaona kama masiara anacheka, kumbe mshikaji akawa anamaanisha. Lakini kwa kuwa diva wa Nigeria akawa anacheka, mshikaji naye kabidi tu acheke, lakini alimaanisha kweli, alikuwa anataka kulala hapo hapo. Diva wa Nigeria akamwambia, haya ondoka. Ah, mshikaji kabidi amwambie, mimi nataka kukaa dakika 30 zingine. Msichana akamwambia, hapana, muda umeenda sana bwana, inabidi uondoke. Ikabidi Richard amwambie, basi sawa, naomba nikuone kipindi ambacho unarudi ndani ili nihakikishe uko sawa, then mimi nitaondoka. Hebu tazama watu ambao wanajua kujali hao. Diva wa Nigeria akajibu, hapana bwana, mimi sio mtoto mdogo, we nenda, nitakuwa salama. Mshikaji akasema, mimi sitoi mguu hapa mpaka nihakikishe uko sawa na umefunga mlango wako. Ikabidi tu Diva wa Nigeria akubali, hakuwa na namna. Sasa huyu Diva wa Nigeria yeye alikuwa anajua kabisa ni kama urafiki, lakini mshikaji amefall in love kabisa kwa bi mkubwa, lakini bi mkubwa alikuwa hajaligundua hili. Richard alikuwa anataka kuhakikisha mpaka Diva wa Nigeria anaingia ndani amefunga mlango ndio yeye aondoke. Sasa Richard akitoka kuongea na bi mkubwa anakuwa anaenjoy sana, yani anafurahia sana, anafurahia zile moment zao. Amefika nyumbani, yuko kitandani, anawaza tu zile moment. Sasa Richard kwenye maisha yake yote ana kautaratibu ambacho amejiwekea, yani kila akiamka asubuhi alikuwa anampigia huyu Diva wa Nigeria, lakini Diva wa Nigeria alikuwa anachukulia kama ni mdogo wangu, yani rafiki wa rafiki yangu, kwaona mimi ni kama mdogo wangu. Lakini kila asubuhi mshikaji alikuwa anampigia simu, na kila anapolala usiku mshikaji alikuwa lazima ampigie simu. Ako ni kautaratibu ambacho alikuwa amejiwekea. Je, wewe na mpenzi wako unapigiwa kila siku asubuhi na usiku? Haya nihusu mimi, twenzetu tuendelee na movie. Sasa hawa wawili urafiki wao umepitiliza sana, wanakaa utaratibu chao fulani wa kupeana zawadi. Mfano, kuna siku bi mkubwa alimletea zawadi Richard, alimletea saa ya gharama sana mpaka Richard akashtuka. Ah, saa ya gharama sana, saa kama hii inatakiwa ninunue mwenyewe. Diva wa Nigeria akajibu, umesahau mwaka jana uliniletea gari ya gharama kwenye birthday yangu? Richard akamjibu, lakini mimi nina kampuni ambayo nimefanikiwa, wewe bado. Pale pale naye Diva Nigeria akajibu, umesahau na mimi nina kipindi changu na kiendelesha na nina mafanikio vile vile. Richard akacheka sana, then akamwambia, Elon Musk wale saba wale wakiunganishwa wote ndo anampata Diva wangu wa Nigeria huyu mmoja ambaye ni wewe. Diva Nigeria akacheka sana. Sasa Diva Nigeria anacheka, Richard akatumia nafasi hiyo hiyo kwenda kumkumbatia, akawa amemkumbatia sana. Sasa kila Diva akitaka kujitoa, ye Richard anaendelea kumng'ang'ania. Kila akitaka kujitoa, Richard anaendelea kumng'ang'ania. Ikabidi amtie kibao ile cha ukweli ukweli tu. Baada ya kumpiga tu kibao, akawa mshikaji kama ameumia. Msichana akamuuliza, "Eh, samahani nimekuumiza." Akamwambia, "Eh, umeniumiza. Sasa ili nipone, hebu nikisi hapa ndo naweza nikapona." Diva Nigeria akamwambia, hebu acha masiara yako. Richard akamwambia, kweli, angalia mkono wangu umevunjika. Mkono wangu umevunjika kweli. Diva Nigeria akamwambia, subiri nikakuchukulie barafu nikuwekee. Wakakaa kwenye sofa, wakakumbatiana. Yaani urafiki wa ajabu ajabu tu. Sasa Richard siku moja akawa amemisi sana Diva wa Nigeria. Ikabidi aseme leo natunga safari. Najifanya kama vile Diva kanipigia, anasema anataka kunipikia. Kwa akaenda kanunua mazagazaga, then akaenda nyumbani kwake Diva. Ile anafika tukamwambia, habari yako bwana. Haya, nimekuletea vile vitu maana ulisema unataka kunipikia. He, Diva wa Nigeria anashangaa, mimi muda gani nimempigia huyu ili nimpikie? Sasa Richard naye anajifanya kama vile kachanganyikiwa. Hivi hujanipigia kweli mimi leo nije unipikie kweli? Ah, basi nitakuwa nimechanganyikiwa. Ikabidi pale pale Diva amwambie, inabidi masikio yako saa nyingine yawe yanasikia vizuri. Sasa Richard kwa sababu alikuwa anajua ameitunga hii safari, ikabidi pale pale amwambie basi sawa, twende jikoni. Ikabidi Diva ashangae, jikoni kufanyaje? Ah, wewe twende bwana ukanipikie, ni washikaji. Akamchukua bi mkubwa wakaelekea zao jikoni. Sasa bwana Diva akamchukua akampeleka jikoni, akamwambia sasa jiko ili hapa, kama unataka kupika haya pika hapo, ukimaliza fanya mambo yako, maana mimi nina kazi zangu naenda kufanya. Richard akaona mbona kama mpango wangu hauendi sawa. Akamwambia sasa mimi ujue nina idea, kwa nini nisisubiri wewe umalize kazi zako then tuje kupika kwa pamoja hapa. Diva akasema mimi bwana nina kazi zangu, siwezi kuja huku, nina kazi nyingi sana za kufanya, nitatumia muda mwingi. Sasa Rich kwa sababu yeye shida yake amtazame tu bi mkubwa muda wote, akamwambia mimi naweza kusubiri, mimi ujue ni mzuri sana kwenye kusubiri, nishaye kushinda hadi tuzo kwenye kusubiri, kwa nitakusubiri tu. Ikabidi Diva akubali, hakuwa na namna. Haya sawa. Sasa Diva ile anageuka anataka kuondoka, akili ikamrudia. We Richard, hivi wewe nahisi kama vile unataka nikupikie tena kwa mara ya pili, yaani unataka nikupikie kwa mara nyingine. Sasa kuna wakati mshikaji alipikiwa chakula cha dada na kwa sababu anampenda ni kama vile alimiss kupikiwa tena, na hii aliinoti bi mkubwa. Kwa akamwambia unataka mimi nikupikie tena eh? Na anashangaga kwa nini siwezi kujizuia na kupikiaga tu chakula tena. Kwa nini? Richard akajibu, kwa sababu unanipenda. Diva akasema hapana, hapana mdogo wangu. Pale pale Richard akawa kama lile jambo la mdogo wangu hajalipenda, akamwambia hapana, mimi sio mdogo wako. Diva wa Nigeria akasema, lakini we ni mdogo wa rafiki yangu, kama mdogo wa rafiki yangu na mimi wewe ni mdogo wangu. Pale pale Richard akadakia tena akasema hapana, mimi na wewe sio kabisa ndugu, yani hatuna undugu, kwa hiyo mimi naye sio mtu na mdogo wake. Sasa Richard akaamua kukandamizia na la mwisho kabisa, akamwita Elena, mimi na wewe hatuna undugu. Yani amefanya hivi Richard ili kuweka uhalali, kama anataka jambo lake litokee kusiwe na uzito. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtaani umempenda msichana fulani, alafu akikutana na wewe anakuamkia shikamoo, inakataga hiyo. Au ushae kupita mtaani unakutana na mbaba au mama unamwamkia shikamoo, alafu anakuitikia salama kwema, hapo maana yake anaweka uwepesi. Chukua kodi nimekupa hiyo. Sasa baada ya kumaliza kupika, msichana akawa yuko kwenye mood kabisa, yuko out of the mood. Yale maneno ambayo Richard aliongea kule jikoni yamemkata kabisa msichana. Richard ili aliliona, kwa ikabidi amuulize, vipi unaumwa? Msichana akasema hapana, mimi siumwi. Vipi kazi imekuchanganya? Msichana akasema hapana, kazi haijanichanganya, nahisi tu kama nimechoka. Mshikaji ikabidi aseme, au nimekukera kwa kile ambacho nilikisema kule jikoni? Msichana akasema hapana, mimi nimechoka tu, naomba niende ndani nikapumzike. Msichana ikabidi anyanyuke aende zake ndani, akamwacha Richard pale kwenye meza ya kula. Baadaye baada ya Richard kumaliza kula, ikabidi kuwa anataka kuondoka, kwa ikabidi aende kule kule kwenye mlango wa Diva, akawa anamgongea, njoo bwana, mimi nataka kuondoka, ufunge mlango wako. Ndo Diva anatoka anamsindikiza mshikaji kwenye kufunga mlango, lakini akawa yuko kwenye mudi kabisa. Sasa Diva wa Nigeria alivyofika chini, akamfungulia mlango Richard ili atoke nje, tofauti na siku zote. Yani leo amemfungulia afu ana habari kabisa na yeye. Richard hii aliisoma lakini hakuwa na namna. Baada ya hapo msichana akafunga mlango, Richard akawaamini kabisa kama leo mimi ndo naondoka kwa staili hii. Basi Richard akaondoka. Anafika nyumbani, Richard ana amani, anawaza, unajua ule ndo upepo wake wa furaha. Kwa hiyo akawa kama vile na yeye yuko sawa kabisa. Sasa Richard kufika nyumbani, utaratibu wao as I told you before, kila siku usiku Richard utaratibu wake ni kumpigia Diva wa Nigeria, na Diva wa Nigeria siku hii anapigiwa simu, ashiki kabisa simu. Akapiga sana Richard lakini demu ashiki simu. Msichana akawa anaziona yuko busy tu na laptop yake, anaona simu lakini ashiki. Richard ikabidi atume SMS. Msichana anaona SMS lakini ashiki. Yaani bi mkubwa akakaza, mshikaji kitanda akawa anakiona kibaya, ikabidi ashuke akae pembeni. Yaani usingizi haupandi, usingizi umesusa, kazi unayo. Sasa siku kadhaa zikawa zimepita, wakawa hawana mawasiliano mazuri kabisa, lakini mshikaji hawezi kuvunja kabisa ule utaratibu wake. Ikafika Alhamisi ya show, mshikaji akatoka akafika kwenye show. Ili anafika kwenye show, Diva wa Nigeria akamwona mshikaji, lakini kama vile lile jambo hajalitegemea na wala hajapenda, lakini mshikaji akakaa chini. Na baada ya show kuisha, msichana akawa anaongea na mchizi mwingine kabisa. Richard aliona hilo, lakini kwa sababu shida yake ilikuwa kuongea na Diva, ikabidi amsogelee Diva alipokuwepo. Akamwambia, bwana samahani, nataka kuongea na wewe. Diva kama vile anakaza, ah, unaona mimi nina mgeni hapa, kwa hiyo siwezi kuongea na wewe. Diva akasema nina mazungumzo na huyu hapa. Mshikaji ikabidi ajitambulishe. Hey, mimi naitwa Mafi, ni rafiki wa Diva na ni rafiki yake mkubwa sana. Wakapeana mkono, lakini mshikaji Richard anapokea mkono kama vile hataki. Ikabidi na yeye ajitambulishe kwa mbwembwe. Mimi naitwa Richard, ni shabiki namba 1 wa Diva, lakini pia ni rafiki yake special. Mshikaji akashtuka, rafiki special? Diva ikabidi adakie, akasema yes, mara nyingi anasema hivyo kwa sababu dada yake ni rafiki yangu, kwa hiyo na yeye mara nyingi anasema hivyo. Mafi akasema ah, kumbe ni kama familia hivi. Richard ikabidi adakie, hatuna undugu na huyu mimi. Sasa ule Mafi akakatamizia akasema sijasema ni ndugu, ila ni kama ndugu. Richard akapaniki, nimesema sisi sio kama familia wala sio familia. Sasa Richard akaua mazungumzo kwa kumwambia sijaona gari yako nje, maana yake hujaja na gari leo, twende nikupeleke nyumbani. Diva wa Nigeria akakataa akasema hapana, atanipeleka Mafi nyumbani. Sasa Richard kuambiwa hivyo akawa kama vile amepaniki, akamwambia na maana mshikaji ndo anataka kupeleke nyumbani. Mshikaji anaonekana korokoro, huyu anaonekana hata leseni hana, unataka kuhatarisha maisha yako huyu akuendeleshe? Huyu kwanza anajua hata kuendesha gari kweli huyu? Diva akamwambia Richard hapana, hapana. Mofi naye akadakia, unasemaje wewe? Richard akaendelea kusema, akawa anamwambia Diva, huyu mshikaji wenyewe anaonekana eleweki eleweki, mbugila mbugila, sio unaona alivyo huyu. Mshikaji akasema tena, unasemaje wewe? Richard ikabidi ajibu, ninavyokuambia ndo ninavyosema, wewe unaonekana kabisa, mbona kila kitu kinajieleza hapo. Sasa Richard akawa serious, akawa anamwambia mshikaji, sikiliza, huyu msichana ana maana kubwa sana kwangu mimi, siwezi kumpa mshikaji mbugila mbugila amuendeleshe amweke kwenye hatari. Hebu nyanyuka nikupeleke nyumbani. Hii inaitwa Chapa Media. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za Instagram na TikTok, andika Chapa Media underscore TZ. Lakini pia kwenye YouTube usisahau kusubscribe. Subscribe pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na pia isikupite filamu yoyote ambayo tutaiweka. Tunawapenda sana.